Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukikufahamisha zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu mtazamaji wa NEC Online TV. Kabla tujakwenda kwenye kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tupate kwanza elimu ya mpiga kura. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Samia agusa wengi, agizo kwa TLS. Habari hii inaongoza gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Na habari nyingine inasema serikali ya mbana Dr. Slaa na wenzake. Na habari nyingine inasema Vodacom kununua hisa zote kampuni ya Smile. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema bunge yasema uhai NHIF muhimu kwa Watanzania. Na habari nyingine inasema sekondari awali kuwa na michepuo 11. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Habari Leo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo, habari inaongoza gazeti hii inasema Simba yaanza kwa kishindo, ni habari ikiongoza ukurasa huu wa mwisho. Habari nyingine inasema TFF TAKUKURU kumulika rushwa ligi kuu, bodi Kitayosce watupiana lawama, ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Na twende tukalifahamu gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema bunge la shtuka mapato ya NHIF, ni habari ikiongoza gazeti hili. Na habari nyingine anasema mtaala mpya waja na umri mpya wa kuanza shule. Habari nyingine anasema ACT yataka BOT inunue mafuta, wachumi wadai mbinu za Kenya. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho gazeti Nipashe, Simba yaanza na 4G, ni habari kipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Bosi wa waamuzi akemea wachezaji kutisha marefa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Twende tukalifahamu gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Profesa Mkumbo asema hakuna aliyekamatwa kwa kupinga uwekezaji bandari, na habari nyingine ikisema Ndingo mgombea ubunge CCM Mbarali, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema viongozi wa dini wataka vijana wasitumike kuchafua amani, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru kuna habari inasema Simba yatakata ligi kuu Tanzania bara, Yanga yapania kuipoteza Asas, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Na nyingine ikisema Kitayosce ya waibua Rage na Angetile, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Uhuru. Gazeti la Mwananchi nilikamate sasa likisema na likiongozwa na habari inayosema madai ya udhalilishaji wanafunzi, mkuu wa shule da achunguzwa, sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine anasema bajeti lugha kigingi ufanisi wa mabalozi, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti La Mwananchi. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Profesa Mkumbo afafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa. Samia apangua vituo vya mabalozi, wahamiaji haramu jela mwaka mmoja, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Utafiti wasema simu pesa ni hatari kwa maisha yako, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Majira. Bila shaka utasoma gazeti habari hii ili ufahamu kwa nini simu na pesa ni hatari kwa maisha yako. Gazeti la Majira, habari za michezo na burudani. Simba yatafuna miwa Manungu. Wachezaji Yanga wasema Asas wana roho yetu Jumapili, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Majira. Mtazamaji wa NEC Online TV, hii Asas mtazamaji ni timu ambayo inatoka kule Djibouti inatarajia kucheza na Yanga, usije ukafikiri ni Asas hii ya Tanzania hapa. Haya, katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwana Sport ambalo linahitimisha kipindi hiki cha magazetini leo linaongozwa na habari inayosema kuna kitu muhimu ni pointi tatu, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Maxi aja na hesabu mpya. Habari nyingine ikisema Kitayosce yasema tatizo lilianzia hapa. Haya, TFF isiruhusu tena aibu hii, ni habari ikiandikwa kwa wino mweupe nje nyuma huku kikiwa na wino mweusi, ikizungumzia bila shaka kile kilichotokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi kati ya Azam na Kitayosce. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, nikutakie Ijumaa njema.